Tatu, wa annahu subhanahu, hakika yeye Allah aliyetakasika, ikhtassa ahlu dhikri, amewahusisha maalumu watu wenye kufanya adhkari, bitafarrudi, kwamba wao ndio wenye kupwekeka, wenye kumpwekesha Allah, wasabki, na ndio watakaoshinda kesho kuwa katika daraja za juu ni wale ambao wenye kufanya adhkari. Ikhtassa ahlu dhikr, amewahusisha maalumu watu wenye kufanya adhkari, bitafarrudi, kupwekeka wao kwamba ni wapwekeshaji, wasabqi, na kwamba wao ndio watu watakaokuwa mbele, yani watashinda kuwashinda wengine. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema hivi, sabakal mufarriduna, wameshinda sana, wako mbele sana wale mufarriduna, wenye kumpwekesha Allah. Qalu, masahaba wakasema, wamal mufarriduna ya Rasulullah, hawa wenye kupwekesha nani ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, adhakiruna Allah kathira wadhakirati, ndio mufarriduna, wale wenye kumdhukuru Allah kwa wingi wanaume, wadhakirati, na wale wenye kumdhukuru kwa wingi wanawake. Kwa maana akiwa mwanamme akiwa mwanamke, lakini anamdhukuru Allah kwa wingi, hawa wamepewa sifa ya sabqi kwamba wameshinda. Tena almufarriduna wanaitwa ni mufarriduna, wapokeshaji. Hadithi rawahu Muslim. Hadithi ya nne, wa annahum, na kwamba wao humul ahyai. Pia Mtume amesema hawa wenye kuleta adhkari ndiyo viumbe walio hai ala alhakika, kiuhalisia kabisa, wenye adhkari ndiyo walio hai, kwa maana waliokuwa hawana adhkari ni kama vile wafu tu. Hayo ameyasema Mtume katika hadithi faana Abi Musa, hadithi iliyopokewa na Baba Musa, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume kasema, mathalu alladhi, mfano wa yule mtu ambaye yadhkuru rabbahu, anemdhukuru mola wake, walladhi la yadhkuru, na yule asiyemdhukuru mola wake, mithlu alhayyi walmayyiti, ni sawa na mtu aliye hai na mfu. Rawahu al-Bukhari. Ukileta adhkari, mimi huwa napiga mfano mmoja, napiga mfano kwa wale watu wa elektroniki tupo, kwamba nafananisha na wanaomdhukuru Allah na wasiomdhukuru sawa sawa na wanasema conductor na insulator, si ndio? Hawamo watu wa electronic. Kuna conductor na nini? Insulator, si ndio? Conductor nini? Conductor ni kitu ambacho kinapitisha umeme. Hata mwili ni conductor, kwa sababu ukishika na kama utamshika mwenzako nyote mtakwenda na maji, sababu inasafirisha nini? Umeme. Ndio conductor. Kwa hiyo wale wenye kumdhukuru Allah, mie napiga mfano wao ni conductor. Unapoleta adhkari mwili wako tayari una umeme. Tena kama kuna kiibilisi humo kwenye mwili wako kitaanza kuhangaika humo, ukipate shida utaona. Mara wewe mwenyewe unaweza, kama mfano ulikuwa unasali au ulikuwa unafanya adhkari, unaweza ukajiona nitakapata kizunguzungu nataka, kwa sababu una vidudu ndani ya mwili wako na mwili umeutia umeme, vyapata shida. Sasa wewe kinachokupasa wewe wachome tu. Na insulator ni kitu ambacho hakipitishi umeme, kama jitikavu. Tupo? Sasa jitikavu halipitishi umeme au mpira, si ndio? Kwa hiyo huu haupitishi umeme, ibilisi atauchezea takavyo, si ndivyo jamani? Wewe hata kama nyumba ushapiga fitting lakini hujaunganisha umeme, basi mtoto anaweza akaenda na misumari yake akatia mle akatoa, mara akabomoa. Kwa sababu nini? Hakuna umeme. Kwa lugha yenyewe nasema hakuna adhkari. Lakini je, ukitia umeme ukiunganisha, anachezea? Akigusa tukarushwa kule. Tena siku ya pili atoke kimwambia, akamwambia a choo. Haigusiki. Basi ndivyo vile vile binadamu tulivyo, kwamba kuna miili ni conductor, kuna miili ni insulator. Conductor ni yale ambayo yanamdhukuru Allah kathira, ibilisi hawezi kugusa, vishetani wanga hawezi kukuchezea sana, na kama walishakukuchezea, ndio maana Allah akasema katika Qur'ani, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minashaitani tadhakkaru. Kwa nini tadhakkaru?
Halafu wa ikhwanu yamuduna fi ghayyi la yuksirun. Kwa nini la yuksirun? Sababu ni hii kwamba sema illa alladhina taqaw rabbahum, wale wenye kumcha Mola wao, idha masahum taifun minashaitani, wakipigwa na pepesi za shetani. Maana yake hawa shetani hachezi nao sana. Hawa shetani hata akenda anapiga pepesi tu pa, basi tadhakkaru, wenyewe hukumbuka. Fa idha hum mubsirun, tamaki wanaona njia yao wanakwenda. Pia mimi hufananisha, mtanisamehe, nafananisha mifano kidogo sio, lakini katika ufahamu nataka nifahamishe uzuri. Nafananisha na mpira huu wa kuchezea futiboli. Ibilisi kwa binadamu yuko sawasawa na mpira wa futiboli, kwamba mpira wa futiboli watu wamegawika aina mbili. Kuna mwingine mpira anaukontrol atakavyo, anaweza akapiga danadana hata 200 kwa piga danadana huku anavua shati wala hauanguki, alafu anavaa tena tupo Alafu anaweza akaupiga puju, akauweka kichwani, akaubiringisha, akauoga, yani aufanya atakavyo. Kuna mwingine kina mie naye ukiambiwa piga danadana tatu utapewa milioni 2, ushehe upati. Ukipiga moja tu pa liko kule. Ndio hiyo idha masahum taifu min shaitani tadhakkaru. Kwa hivyo hivyo ibilisi ndivyo alivyo. Kuna watu awaogelea atakavyo, kwa sababu ni wale onsuleta ambao hawana adhkari wao. Kwa hiyo anapowaogelea yeye hakuna effect yote apatayo, yuko raha tu. Kwa hiyo anawakontrol anavyotaka mwenyewe. Lakini kuna waja ndo kama yule mie ukiniambia piga daladala mbili sizipati, nitapata moja pu liko kule. Kwa hiyo hao na yeye wale wenye kumdhukuru Allah hapati kuwaogelea, akipata kwenda mara moja tak kaungua kaacha, ndio ile tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Lakini wa ikhwanuhum, wale ndugu zao waliokuwa hawana hayo, yamudunahum fil ghayyi, wanawaacha kwenye upotovu, la yaksirun, hawafupishi, wanaendelea kwa sababu wao wanakontroliwa watakavyo. Kwa huu ndo mfano Mtume katupigia kwamba wenye kumdhukuru Allah na wasiomdhukuru sawa na aliye hai na aliyekufa. Sasa wewe sijui ni upi, utajua wewe. Na tumeambiwa dhkurullah kathira Sasa sijui kathira ni zile 33 subhanallah subhanallah ndio kathira au vipi? Sijui, utajua huko mbele. Hadithi rawahu al-Bukhari. Ya tano, wa dhikru, na adhkari, ra'sul a'mali saliha, ndiyo msingi wa amali njema. Wa dhikru, adhkari, ra'sul a'mali saliha, ndiyo kichwa, yani ndio msingi, sema kichwa cha matendo mema ni adhkari. Kichwa cha matendo mema ni nini? Ni adhkari. Sasa hili kuna wengine ndio maana wakafahamu vibaya. Kuna baadhi ya binadamu wakafahamu vibaya kwamba adhkari ndiyo kichwa cha matendo yote mema, yani inashika nafasi ya kichwa. Ukiambiwa kichwa, maana yake mwili ukikata kichwa hauwezi ukatembea, lakini mkono unaweza, mkono akawa mtu hana na mguu hana, akawa hai na akasurvive. Kwa hiyo adhkari inashika nafasi ya kichwa. Sasa kwa kulijua hili, wengine wakafahamu vibaya zaidi, wakaona wao hawataki ibada yote lazima nini? Adhkari. Na ndio maana wakiingia kwenye dhikiri zao zile, tupo sala zitasaliwa, zitaaziniwa, watu vipi? Hawaondoki, wao wapo tu. Ukiwaambia tukaswali, si tuko ibada bora zaidi. Haiwezekani kwamba tutoke kwenye ibada bora twende iliyokuwa chini. Hakuna huo utaratibu. Au upo utaratibu huo? Yaani wewe unaswali faradhi tupo ukaacha wenda swali nini? Sunna. Bali iko kinyume chake kwamba unaswali sunna unaacha unakwenda kwa ile iliyo bora. Twaelewana? Kwa hiyo anakwambia yeye, mimi siwezi kwamba nishafika juu kwenye arshi ati nirudi huku nyuma. Nyie swalini tu huko. Yeye yupo tu. Msijeniuliza kwamba kwanza yote ndio au sio, habari nyingine. Tunazungumzia nini? Adhkari. Na kama ni adhkari ni ibada, si ndio? Kwa kuwa ni ibada, Ibada yoyote ina utaratibu wake uliofahamishwa wa kuileta, haikuachwa tu. Kwa mfano, umeambiwa kuna kuswali, hukutakiwa tujiswalie utakavyo, imefundishwa jinsi gani uswali. Basi vile vile kama ni adhkari, ni ibada, na ni ibada kama tulivyoona kubwa sana, ina utaratibu wake, watakiwa uilete kwa utaratibu upi. Ukileta kwa utaratibu huo utazingatiwa, kinyume na utaratibu hauzingatiwi. Kwa hiyo nasema adhkari ni kichwa, ra'sul a'mali salihah. Wa man waffaqa lahu au wuffiqa lahu, na atakayewafikishwa kuleta adhkari, fakad u'tiya manshurul wilaya, ndio manshuru manthuru shini kwenu haya. Atakayepewa ibada ya adhkari akawa anafanya adhkari kwa wingi kama alivyotakiwa, basi huyu fakad u'tiya manshurul wilaya, amepewa utawala mkubwa sana. Wilaya, utawala manshuru ambao umetawanyika, ni utawala mkubwa sana. Na ni kweli, kileta adhkari shekhe, unakuwa na utawala mkubwa wa kutawala mambo mengi sana. Adhkari mwenye kupewa atakuwa amepewa manshurul wilaya. Walihadha, na kwa sababu hii, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndiyo alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, akimdhukuru Allah katika hali zake zote. Ni hadithi Mama Aisha alisimulia hiyo kwamba Mtume alikuwa akimdhukuru Allah katika ahyani, hali zake zote, maana yake akiwa kalala, akiwa kasimama, kama aya ilivyosema ile, akiwa kakaa, tupo awe na udhu asiwe na udhu, ye anamdhukuru Allah muda wote, kwa sababu ni jambo lililosemwa kwenye Qur'an. Tumepita hapo nyuma, wasabihu bukuratan wa asil, asubuhi na jioni, kwa maana ya kila wakati. Wayusi rajul, na Mtume alimuhusia jamaa mmoja, alladhi qala lahu, ambaye alimwambia yeye, inna sharai alislami kad kathura. Kama Rasulullah, hizi sheria ya Islam bwana zinkuwa nyingi bwana, mimi tutamfanyia ipi ni ache sieshi yote, na kweli huyamalizi. Sheria ya Islam zimekuwa kathura, zimekuwa nyingi, sizimalizi. Alayya, kwangu. Fa akhbirni, nataka unieleze, bishai, kitu atashabbathu bi, nishikamane nacho kipi? Fayaqulu lahu, Mtume akamwambia, la yazalu fuka, kisiache kinywa chako, ratban, kuwa na umaji umaji, min dhikrillah, ya kumdhukuru Allah. La yazalu fuka, kisiache kinywa chako, ratba, kuwa na umaji umaji, min dhikrillahi, kwa kumdhukuru nini? Allah. Maanake muda wote we kinywa chako kiwe kinamtaja nini? Allah. Hiyo kama tamanayo usiache. Wayakulu li ashabihi, na pia Mtume alisema kuambia masahaba zake, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, hivi sikwambieni amali yenu iliyokuwa bora, wa azkaha, na iliyokuwa takasifu zaidi, inda malikikum, kwa Mola wenu, wa arfa'aha fi darajatikum, na ambayo itakunyanyulieni daraja zenu zaidi, wa khairul lakum, na iliyokuwa bora kwenu, min infaki dhahabi wal waraqi, kuliko kutoa sadaka ala dhahabi, ukatoa madhahabu, wal waraqi, ukatoa mafedha, kuliko hiyo. Wa khairul lakum, na ni bora kwenu, min an talqu aduwakum, kuliko hata kukutana na adui yenu kwenye jihadi. Jamani, inapojulikana jihadi ndio amali kubwa eh? Anasema hiyo ni bora hata kuliko vile kupambana na maadui wenu. Nikufahamisheni, fatadhribu anakakum, yani kukutana na maadui zenu wakapiga shingo zenu, wayadhribu fatadhribu anakahum, nyinyi mkapiga shingo zao mnawaua, wayadhribu anakakum, nao wanapiga shingo zenu. Basi hiyo pia si bora kuliko hiyo, niwafahamishe. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini ya Rasul, fahamishe. Qala, Mtume akaambia, dhikrullah, kumdhukuru Allah. Na kule kwenye Suratul Ra'd Allah akasema, tupo Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Anasema alladhina amanu, wale ambao wameamini, watatma'innu qulubuhum, na mioyo yao ikapata utulivu bidhikri. Shekhe, ukileta adhkari lazima moyo upate utulivu, na ukijiona we hupati bado hujaamini bado. Wakapata utulivu bidhikrillah, kwa kumdhukuru Allah. Akasema ala, zindukeni, bidhikrillah tatma'innu qulub, kwa kumdhukuru Allah nyoyo zinatulia. Na kule Allah akasema wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Asema simamisheni sala, inna salata tanha anil fahsai, kwani sala yamkataza mtu na mambo mabaya na machafu. Lakini akasema wala dhikrullahi akbar, lakini dhikri, kumdhukuru Allah ni bora zaidi. Au wala dhikrullah, ule ukumbusho, dhikri zilizomo ndani ya sala ni akbar. Imekuja kwa ismu tafdhili, ni akbar, ni kubwa zaidi. Tupo eh? Lakini pamoja na ukubwa wake, kama tulivyosema walipopita nyuma huku, kwamba ni kichwa. Ni nini? Ni kichwa, ni kama kichwa kwenye matendo mema. Kwa hiyo kama ni kichwa, ili kichwa kiende vizuri, lazima na ili mwili liwepo. Hicho kichwa ukikikata peke yake, pia nacho kinakuwa kina nini? Kinahitaji ili kipate uhai na huku kuwepo. Ndio maana kule katika Suratul A'la Allah akasema kad aflaha man tazakka wa dhakara sma rabbi, lakini fasalla. Kataja adhkari kwanza eh? Wamefaulu wale ambao tazaka, wenye kujitakasa, ambao wadhakara sma rabbi, na wakataja jina la Mola wao, ndio adhkari hiyo. Lakini fasalla, waswali pia, sio uke kwenye adhkari kuswali sema ah, mimi nishafika. Ufika wapi we? Swala lazima iwepo. Tunabaki tunafahamia jamani eh? Kwa sababu hata hiyo swala ukitaka kujua kwamba kweli adhkari ni kubwa, ni jambo kubwa, hiyo swala yenyewe ndani ya sala kuna nini? Ni adhkari. Swala yote ni adhkari tu, sababu kuna Allah mwanzo unaanza na Allahu akbar, si adhkari? Halafu nini? Alhamdulillah rabbi. Qur'ani, Qur'ani kwani si katika adhkari? Na katika adhkari kubwa ni Qur'ani. Halafu tena Allahu akbar, adhkari, na kwenda rukuu, sio? Na kule ukifika subhana rabbiyal azim, ni adhkari. Sami Allahu liman hamida, ni adhkari zote hizo. Rabbana walakal hamd, ukitaka kuongeza mil as-samawati, zote ni adhkari. Allahu akbar, unakwenda sijida, si ndio? Ni adhkari tupu. Ukifika kule subhana rabbiyal a'la, ni adhkari. Allahu akbar, unarudi kwenye sijida tu, kwenye jilsatul istiraha baina sijidatain, si ndio? Allahumma ighfirli, si ndio? Warhamni warzuqni, si ndio? Adhkari. Unakwenda tena Allahu akbar, ni adhkari mwisho, wanasema mwisho mwanzo au mwanzo mwisho. Na ndiyo maana ikapewa utukufu sala nayo, kwa sababu yote ni adhkari. Maana akasema wala dhikrullahi akbar, kwamba ile adhkari ambayo iliyomo mle ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana ukaambiwa jambo la kwanza kwenda kuangaliwa kesho akhera katika ibada ni sala. Ni sawa na kusema kwamba jambo la kwanza linaangaliwa nini? Adhkari. Fa in ujidat tamma kubila, kikutikana intimia inakubaliwa saira amali na matendo mengine yote. Lakini ujidat nakisa, ikikutikana impungua, rudda, inarejeshwa na haitoreshwa peke yake, wasaira amali. Na kitu ambacho hatuna adhkari, hatufanyi adhkari, dhikri Allah kathira, hatuna. Hadithi rawahu Tirmidhi wa Ahmad wal Hakim wa qala sahihu al-isnad.